Kama Mbowe nilizaliwa mwaka 61, lakini kipekee sana ndugu wajumbe, nilibatizwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61, siku ya uhuru. Ndio wazazi wangu waliamua kunibatiza na ndio sababu nikaitwa free man, yani mtu huru. Ile spirit ya wazazi wangu ndio naendelea kuishi leo, kwa sababu uhuru wa kweli bado sijauona katika nchi hii. Tunalitamani taifa lenye upendo na mshikamano, ili kwamba wote kwa pamoja katika taifa hili tuwe na nchi yenye furaha. Tunapozungumza umoja wa kitaifa, tunapozungumza haki kwa Watanzania, hatuzungumzi haki kwa wanachadema. Na azma yetu ya kuitafuta serikali ya nchi hii sio kwenda kulipiza kisasi. Kama ni kuumizwa, ndugu zangu, mimi binafsi nimeumizwa kulikoni. Nimekaa gerezani na wengine wamekaa gerezani. Wakafunga akaunti zangu zote, wakachukua pesa yoyote iliyokuwa kwenye akaunti yangu, wakafunga akaunti zangu binafsi, wakafunga maakaunti yangu ya kampuni zote, mpaka mishahara iliyokuwa napokelea mshahara wa bunge.
Nani nani abebeki?
Huyo mnamjua mmembeba, huyo mmembeba abebeki.
Wewe utamshinda sasa?
Sasa na wenyewe mtumie bunduki.
Utamshinda huyo? Wewe bunduki gani?
Hizi
Huwezi kumshinda hata ufanyeje. Humshindi.
kumbe unajua eh?
Humshindi hata ufanyeje.
Sasa unafanya nini?
Ingia kwenye gari uondoke. Yaani mawazo yako unadanganya wananchi, utamshinda huyo? Humshindi.
Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tuhuma zinazomkabili na kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi ikiwepo kuua viongozi wa serikali.